Basi naomba nichukue nafasi hii niwasalimu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Natumai kila mtu apo mzima wa afya, pia nami nipo mzima wa afya. Mungu amenilinda, Mungu amenipa neema na pia basi amenijalia uhai niwe salio la watu ambao wamezalia hapa duniani. Basi kuna ile wingu ambalo linatembea kila kona la basi, naomba tu niongelee kuhusu unabii na kuhusu madhabahu, kwa maana hizo vitu mbili zinachanganya watu na watu hao basi ndipo basi hawaelewi which is which. Madhabahu ni jiko ya maroho tofauti tofauti, hiyo ndiyo madhabahu. Na madhabahu ni kuvunjwa, huwa inavunjwa. Madhabahu sio unabii, huwa inatolewa. Unaweza pata basi katika madhabahu yako ama katika ile madhabahu inayokusumbua, unaweza ukapata that katika hayo madhabahu kuna roho ya magonjwa. Ukipata pesa zinaenda kwa ugonjwa. Kuna roho ya umaskini, kuna roho isiyokubali ndoa, kuna roho isiyokubali mtoto, kuna roho ya kurudisha nyuma, kuna roho ya rejection, kuna roho ya stagnation. Basi tukiunganisha basi hayo maroho zote, hiyo ndio tunaita madhabahu. Sawa. Nayo unabii ni nini? Kwa maana basi maybe kila mtu amekuwa nabii, kila kona tu kuna hilo wingu ambalo linatembea sana. Ukinichukia nichukia, hakuna shida, hata sikuli kwako. Sasa kuna hii basi wingu la kiunabii. Unabii ni kwamba that unabii ni kupimwa, unapimwa kiroho, unajulikana, je, shida yako ni gani? Huo ndio unabii. Ukiambiwa unasumbuliwa na madhabahu, then take action, uvunje hayo madhabahu kabla ikomae, na kama imekomaa, tafuta mtu mwenye uwezo wa kuvunja madhabahu, kwa maana sio kila mtu aonaye ako na uwezo wa kuvunja madhabahu. Sio kila mtu anayekutabiria aliye na uwezo wa kuvunja madhabahu. Halo? So chukua jida kama mkutano. Ni ukweli umetabiriwa, umeambiwa uko na madhabahu. Madhabahu ni jiko ya maroho. Then basi tafuta mtu mwenye huo uwezo akuvunjie haya madhabahu. Kwa maana kuna watu wanaona lakini hawana uwezo wa kuondoa hicho wamekiona. Sawa? Unaweza kuwa unasumbuliwa na madhabahu isiyokubali ndoa, madhabahu isiyokubali watoto, madhabahu isiyokubali maendeleo. Ukipata fedha zinaishia maybe kwa walevi, kwa vilevi, sorry, zinaishia kwa wanawake, zinaishia kwa madeni, zinaenda kwa madawa. Basi jua kuna roho inakufuata. Na kama unasumbuliwa na roho isiyokubali ndoa, jida kwa mkutano, angalia mahali ambako umetoka. Kutoka upande wa babako na upande wa mamako, uangalie ni wapi kulio na madhabahu isiyokubali ndoa. Sawa sawa. Then ukishajua, take action. Then basi jiumbe, jida kwa mkutano, ujue namna ya kuvunja hayo madhabahu. Kwa maana usipovunja madhabahu, madhabahu itakufuata mpaka kaburini na huwa haina huruma. Ndio maana unapata kama kwenu kulikuwa na mganga, unapata basi mtoto atakayezaliwa aitwe mtu kama huyo. Hizo miungu zitaanza kumsumbua zikitaka huyo mtoto ajitumikie hiyo miungu, atakuwa mganga. Kama alikuwa mchawi, basi huyo mtoto basi atazidi basi kuwa na hiyo roho ya uchawi. Mahali ambao kama alianza kuroga akiwa na miaka 20, then huyo mtoto akija kufikisha miaka 20, hiyo roho itakuwa active. Ndipo unapata kama nyumbani kwenu basi kuna roho ya pombe. Sawa, kuna roho ya pombe, basi huwa inafuata kizazi kwa kizazi unless painuke mtu mwenye knowledge, mwenye hiyo aone hapa kuna shida, ili basi ainuke avunje hiyo kitu. Sawa. Lakini usidanganywe na mtu basi uambiwe unabii utakubadilishia maisha. No, unless basi Roho amemwambia ikifika siku fulani ama mwezi fulani anga yake Mungu ataibadilisha. Hapo tunaweza tukaelewana. Lakini kuambiwa naona kuna madhabahu lakini basi nitakuondolea, huo ni unabii. Unabii haukuondolei, unabii unakupima. Ni kama vile ukienda hospitali basi unapimwa, unaambiwa uko na kansa, uko na ukimwi, uko na kaswende, hizo. That is what we call prophecy in spiritual realm. Sawa? So usiambiwe that unabii utakubadilisha kitu, no way, hakuna. Mpaka uvunje. Kuvunja ndio kuondoa. Kutibiwa Ndio kuvunja. Kutibiwa ndio itakuponya magonjwa yako, nayo kuvunja madhabahu ndio itaondoa maroho ambayo inayokusumbua. May God bless you and may God be with you. Nitakuelimisha zaidi hapo. Shalom.